Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa katika ajali mbili tofauti ambazo zimetokea katika eneo moja la daraja la mto Songwe ambapo ni mpakani mwa mikoa ya Mbeya na Songwe, likihusisha gari la abiria ambalo limegonga lori lililokuwa limepata ajali katika eneo hilo likisubiri kuondolewa. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Ajali hizi zimetokea katika eneo la daraja la mto Songwe ambao ndio unatenganisha mkoa wa Mbeya na Songwe. Kamishna msaidizi wa polisi ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, Mathias Nyange, akizungumza na Channel 10 kwenye eneo la tukio, anasema awali majira ya mchana imetokea ajali ambayo imehusisha lori lenye namba T225 BGY aina ya FAW ikiwa na tela namba T183 BFX ikiwa imebeba vinywaji baridi vya kampuni ya Pepsi. Limemshinda dereva baada ya kuwa amelewa na hivyo kuanguka katika daraja la mto huo na kupelekea msafara wa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kushindwa kupita kwa wakati.
Ajali hizi zinaonekana ni uzembe wa hali ya juu wa madereva, kwamba wanaendelekeza ulevi wakiwa wanaendesha magari na wengine ni wazembe tu.
Akizungumza na kituo hiki, muuguzi mfawidhi hospitali ya Mbarizi Elimati Sanga, ambako wamelazwa majeruhi hao, anasema katika ajali ya kwanza wamepokea mwili wa mtu mmoja ambaye anadaiwa kuwa ni dereva wa lori ambaye hadi sasa bado hajafahamika na majeruhi 15.
Tulipokea ajali mbili. Ya kwanza alikuwa ni dereva ambaye alikuwa na gari la vinywaji, huyo ambaye ni marehemu, jina lake halijatambulika. Ajali ya pili tumepokea watu 15, lakini hali zao zinaendelea vizuri.
Baadhi ya majeruhi akiwemo dereva wa gari la abiria na utingo wake wamezungumza namna ajali ilivyotokea.
Ajali imetokea lori, tumekaa masaa manne sijui manne matano nani, sasa maturuhusu tuondoke. Nimeondoka namba 2, sasa kwa nifunge breki nakuta gari inatembea tu.
Nakuta dereva anasema breki hamna. Naambia basi tumia gia hata tusimame, sema gia haziingii.
Na baadhi ya mashuhuda wa ajali hizi wakawa na haya.
Tatizo lilikuwa ni mwendo kasi, afu gari lake alikuwa vizuri. Umeona bwana, mpaka kuja kutokea ajali hii hapa. Alafu tena kitu kingine, ajali ya pili imekuja kutokea kwa sababu ya uzembe wa dereva. Huyu dereva tayari ajali anaiona, magari yamefunga nani, yamefungashana hapa, yanasubiria uamuzi wa kuitatua hii ajali hapa. Afu tena yeye mwenyewe bado vile vile anakuja kwa uzembe wake tena vile vile kuja kusababisha tena ajali nyingine ya pili.
Yaani ajali ni kwamba dereva alikuwa ametoka huku spidi. Sasa baada ya bodi kuyumba ikawa imemshinda.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.